Oya, hi? Hi? Oya, unachukulia poa sio? Oya, mimi ndo shaka sheria imepitishwa. Alafu nilisema nisikukute umevaa nguo ya kike. Asa umevaa nguo ya kike. Ina maana umeatimba, umeyatafuta, umeyabamanga. Oya, mama na mama Amina shangazi kaja ndo mfuko wa kwenu. Kinega. Ha? Hi? Oya, hichi kijiji kimekaaje wanangu? Yaani inawezekana mtu ametoka huko alipotoka na kuja kupotea kwenye mti. Oya, hede msikia. Oya, toka humo ndani unajua. Oya, toka moja. Oya, toka. Unajua mimi nitaukata huu mti unajua. Oya, unatoka utoki? Toka moja. Mbili.
Unajua bwana Makoti, aka kakofia aka, yaani bila kutumia ujanja wangu nisinge kapata kwa kweli. Nimepiga pale, nimeona kazubazuba, nikapiga kangu kamguu pale, kalikuwa hapo kwa chini kamedondoka, nikasema usinitanie. Mimi Kigoma nilikuwaga mjanja. Kipindi hizo nasoma darasa la kwanza form 4 pale primary secondary school. Nikapiga mguu pa, nikavuta kakofia nikachomeka kwenye dela. Umeona kijola hiki? Kijola hakina mchezo hiki mama.
Na kimekupendeza kinoma.
Nani kimependeza? Shika adabu yako.
Wewe hapo.
Sikiliza. Wewe mwenyewe hiyo miziwa kama sharafu hapo liangalie.
Ati.
Kama alijakopa.
Eti.
Kwanza ndugu yangu, unajua bwana huyu jamaa amezidi sana.
Kazidi, kazidi.
Mimi kama katibu naumia, naumia sana.
Najua nyinyi uongozi wenu mnaotuletea mnazingua. Yaani mimi bado sijajua sababu gani ya kutuvalisha, si wanaume lijali kabisa wazima tunavalishwa vijola bila sababu yoyote. Eh? Vijola kama hivi. Alafu wewe sitoshe umeoa ndugu yangu. Sasa wewe umeoa haya, mke wako avae dela. Wewe dela. Nani sasa naye mwambia sijui wewe akanitengee maji mke wangu? Nani hapo sasa? Mbona mimi sijaelewa?
Hapa cha kufanya sasa, unamtafuta ndugu yako yule kakaako, si ndio? Kakaako yule Kirobotonyo, tukae chini tujadili. Kijana ni kidogo sana, kesi kutuonea onea sisi, eti kisumbue sumbue, kajitu kadogo sana ka. Umenielewa?
Sasa mwekee kikao utamfanyaje? Siku ile tumekaa watu wangapi pale? Tumeshakubali kuvalishwa vijola hivi. Wangapi tumekaa pale tumekubali? Mtu mmoja anatushinda wote.
Wewe mimi yaani hivyo tuweke kikao.
Usi unyonge huo.
Sawa.
Ah, sawa. Kikao, yani wewe katibu mwenyewe unavaa dela sasa.
Kwenda bwana.
Ah bwana, mimi nasepa. Msalimie mmeo. Ah, eti mmeo, mkeo. Nimejua wote mna madela ndo maana.
Wewe pumbavu nini? Hili limevurugwa ile.
Yaani hata wewe umevaa hivyo. Kirobotonyo. Hata wewe umevaa hivyo. Kwa hiyo sasa wewe ni mwanaume ama ni mwanamke?
Yaani mke wangu, naomba unisikilize kwa makini. Unajua mimi napata aibu sana. Yaani hii aibu tangia nizaliwe sijawahi kupata katika maisha yangu kwa kweli. Sawa? Huku mtaani kote huku habari zinazotembea ni za kwangu mimi tu. Nikipita watu wananicheka, eh? Nikisema nijiangalia nimekosea nini, eh? Au labda nimevaa kijola. Na sasa hivi basi vijola wanavaa wanaume wote. Nasema sio kweli. Kwa sababu vijola wanaume wote tunavaa. Eh? Wananicheka nini? Nimegundua ni tabia zako mbaya wewe mwanamke wewe.
Unapita huko barabarani unakuwa unacheka cheka ovyo ovyo kama umevurugwa, kama una utindio wa ubongo.
Hivyo ndivyo mwanaume anavyopaswa kuvaa, na sio kama nilivyokukuta kule barabarani.
Mkuu, samahani.
Kanaendelea kucheka kama connection ya Asilei. Lakini akili vizuri, sio kwamba uliula kitu. Hivi una nini wewe mwanamke? Ah, niambie unataka nini? Niambie unataka nini?
Mimi nataka.
Unataka nini? Niambie, nataka kujua leo. Maanake upo kama zumbukuku. Unacheka cheka tu ovyo ovyo kama umevurugwa. Au unautaka?
Nimekwambia mimi nataka.
Kinataka.
Umerudi kulipiza kisasi?
Hayo unayoyazungumza sio ya kwangu mimi, lakini ya kwangu mimi yananihusu mimi mwenyewe, hayakuhusu wewe.
Dada, samahani, Sekela nimemkuta.
Ai! Nani dada wewe mwanamke?
Samahani, sikujua kama ni wa kiume. Sekela nimemkuta.
Yaani unanitusi alafu unamuulizia tena Sekela nimemkuta. Haya, Sekela mimi ni mwanae. Wewe ni nani yake?
Kaka, kwani ni ugomvi?
Yaani sijui limetokea wapi. Sekela, wewe Sekela una shida naye gani Sekela? Unamtaka wa nini? Una shida naye gani Sekela? Mbona uongei? Kanaondoka kaangalia komu lake. Sasa nenda huko na umevaa nguo za kike, ngoja mwenyekiti akuone ndio utajua vizuri. Sio kametokea wapi? Kitu eti mkuta zamani dada. Huku ni wapi tena? Huku ni jehanamu au motoni? Jamani, mbona nashindwa kuelewa. Aha.
Mwanangu,
Naam.
mimi nakupenda sana Mondoli, ndio maana nimewaleta hapa ili tuishi wote, wewe na mke wako. Sasa hii nyumba ina masharti, nisikilize vizuri. Mtu yoyote, sio wewe, sio mke wako, haruhusiwi kupiga kelele, hasa kwenye ule uwanja wa kule mbele. Kwenye ule uwanja wa kule mbele mtu asipige kelele. Kitakacho kutokea au kitakachomtokea, hiyo itakuwa sio juu yangu mimi. Tena ombe Mungu limtokee liwe jepesi ambalo mimi naweza nikasaidia, lakini likiwa gumu, hiyo ndio kwa heri karaga bao.
Hey, tayari kwa kweli.
Ni kitu gani? Eh? Ushaniharibia tambiko sasa. Una shida gani wewe? Una shida gani Kirobotonyo?
Unajua nini mkuu? Mimi nishazoea wewe mguu wako ukitoka mguu wako unafuata mguu wangu. Kwa hiyo wewe nikawa nafuata hivyo hivyo ado ado mulwa mulwa nikafuata hadi huku. Hata mimi kinachonishangaza wewe umekujaje kulipiza kisasi peke yako, tulikuwa wote.
Kirobotonyo, umeniharibia tambiko. Umeharibu kabisa. Alafu mimi sitaki, na kazi zangu nafanya mwenyewe sasa hivi, nafanya peke yangu. Sitaki vibaraka mimi. Mimi vibaraka sitaki, alafu nyinyi vibaraka ndio mnaonisaliti nyinyi kila siku. Haya sasa ushaniharibia. Hapa siwezi kutambika tena mpaka niende nyumbani nikatambika afu nirudi tena huko. Sitaki bwana. Nimesema
Mkuu. Mkuu. Mkuu ndugu yangu.